Yes bana, karibu mwanamichezo kupitia Galaxi Media, sehemu pekee ambapo unapata utondoti yakinifu wa taarifa za kimichezo. Nahodha wako ni yule yule kijana kutoka Handeni, Rama Handeni Finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Kinda akihakikisha engo zinakuwa poa kabisa, nikiwa na ndugu yangu Wakili Msomi, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Wakili Msomi, uko vizuri?
Bwana poa, mambo vipi sasa?
Njema kabisa.
Ah, safi.
Unyama ni mwingi.
Karibuni sana.
Bwana, michezo inasemaje huko Jangwani, huko Jangwani tena? Klabu ni kwenu Simba Sports.
Ah, sasa hivi kilichojiri nafikiri tunajiandaa, tuna mechi ya kimataifa. Hilo ndio jambo.
Kinyonge kabisa yani.
Kwa nini kinyonge?
Sijakuzoea hivyo wakili, vibe limekata.
Unavyokuja ndo ninavyokupokea.
Au sio?
Kwa umeniuliza saizi kinajiri kipi? Nafikiri issue kubwa saizi ni Tunis tu.
Simba na
Namna gani tunaenda kuchukua pointi 3 au 1 ili tufufue matumaini.
nini?
Ndio, kwani hatujawahi kufanya.
Matumaini ya mchana.
Sasa kipi kitakuwa kipya ndugu yangu?
Hakuna kipya wakili.
Amini hivyo tu.
Au sio?
Tunajiandaa.
Bwana wakili, sawa, tuanzie hapa. Jana majira ya saa 5 kama dakika 20 hivi Young Africans walisimamisha kwanza Instagram kwa upande wa East Africa, kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya, Uganda, wakiwa wanamsubiria kijana wenyewe wakimuita Starboy Allan Okello kutua katika viunga vya Jangwani. Stori kubwa ni mara baada ya Simba kupeleka ofa, lakini wao ni kama wakawa na mkono mfupi, hawataki kukunjua nafsi kuachia hela ya kutosha, ndipo ambapo vijana wakakataa na mtoto wao Allan Okello akaendelea kusalia Vipers. Rais wa Young Africans Engineer Hersi akakwea pipa mpaka pale nchini Uganda, Vipers katika klabu kubwa kwelikweli pale Uganda, akamchukua bwana mdogo Allan Okello. Simba mnakoma wapi? Wachezaji wazuri mnaanza kuwaona nyie, mwisho wa siku Young Africans wanawachukua.
Kwanza umeikosea mitandao ya kijamii au umeikosea Instagram, na wenyewe wakikuona wanaweza wakakushtaki.
Kwa nini? Kwa nini? Kwani sijazungumza ukweli?
Yaani kwamba Allan Okello asimamishe Insta.
Si unaona jana tangu saa ngapi? Saa 5 alivyoambiwa watu saa 5 wanafanya kurefresh tu hivi. Wanasubiria habari ya Allan Okello.
Okello
Fundi wa boli.
kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati hakuna mchezaji anaweza kusimamisha yani niseme mtandao wowote wa kijamii, hakuna.
Hakuna. Sawa, lakini sajili move ya Allan Okello kutoka Vipers kwenda Young Africans kwako wewe imekusononesha, imekuuma kiasi gani?
Haijanisononesha wala haijaniuma, zaidi imenifurahisha.
Lakini si mlikuwa mnamhitaji nyie, nakumbuka.
Labda unaweza ukawa mwepesi wa kusahau, lakini mara ya mwisho nafanya interview na wewe na media yako Galaxy, nilikujulisha kwamba ili mchezaji wako aende mjini unayemhitaji lazima ahusishwe na nani?
Kwa nini? Ah, nishakumbuka.
Lazima ahusishwe na nani?
Sio na Simba. Na Simba.
Simba imepeleka ofa ya bei gani Vipers?
Nilisikia ilikuwa kama milioni 400 hivi hapo awali.
Yaani unaweza ukaenda kutoa milioni 400 kwa Allan Okello? Utakuwa una akili timamu wewe?
Sasa kwa maana Yanga wamepita hapo.
Sasa mbona kwani kupita hiyo ni swala la ajabu?
Bilioni 1 ya pesa ya Uganda.
Wamewahi kupita kwa usajili wa bei kali sijui milioni 900 sijui 700 kwa nani? Nani? Balla Conte. So amemsajili yule.
Ndio.
Leo ameangukia wapi?
Anazima Mapinduzi Cup.
Ameangukia wapi? Anatolewa kwa mkopo kwenda wapi?
Taarifa bado sio rasmi. Ile inasemekana huenda akajiunga na Singida.
Huenda?
Akajiunga na Singida.
Kwa nini iwe hivyo? Kama huyu wewe unamtaja Okello wa milioni 400, kuna Balla Conte wa zaidi ya milioni 700 wenyewe wameripoti, wameweka ubaoni. Sasa kama unaweza ukasema Simba wamepeleka ofa, niliyoandika ni mimi wakili msomi, tumepeleka ofa kwa Allan Okello kiasi hiki hiki hiki. Uongozi wa Yanga ukakurupuka ukapeleka 400. Wewe unategemea hapo kuna jambo gani?
Yanga wamepeleka bilioni 1 ya Uganda.
Mimi nakumbuka, ngoja nikwambie, wakati huyu Balla Conte wakati anahitaji kusajiliwa kulikuwa anavuta nikuvute sana. Na moja ya simu ambazo zimesikika kabisa za semaji Ahmed Ally. Vipi kweli mnamuhitaji? Tunamuhitaji. Unakumbuka hiyo? Na tumepeleka ofa, tunawasikiliza wenye mali. Tunamuhitaji sana. Lakini kilichokuja kutokea, si tunacheza tu na akili zao ndugu yangu. Hivi wewe nikuulize tena wewe, hebu mchukue Allan Okello, peleke kwenye kikosi cha Simba.
Wanataka
Kwenye safu zile anazocheza.
Hata nafasi ya Budo Okello hawezi kukaa.
Budo mwenyewe anawekwa benchi na nani na
Maema au Morris.
Maema. Maema mwenyewe anaanzia benchi. Simba sio mbovu. Hamtuelewi.
Lakini wengine wanasema kama Simba imekosa X factor.
Sasa Allan Okello ni X factor.
Wengi walikuwa wanasema hivyo kwamba mkimchukua huyu ndio X factor sasa imepatikana.
Ameisaidia nini labda timu yake ya taifa iliyojaa mastaa? Ameisaidia nini Vipers?
Alitoa assist za kutosha, namba alikuwa mfungaji bora msimu uliopita
wa ligi ya kwao. Ndio maana nimekwambia kwenye ukanda huu si tushavuka hizo level. Kamchukue mchezaji yoyote unayemuona wewe bora, anaweza akaja kwenye ligi ya Bongo akafeli. Angalia, yani wewe fuatilia. Kachukue mchezaji yoyote unayemuona mwiba.
Lakini wakili wewe una roho gani? Mbona wana Simba wenzako wengi wamekelekwa zaidi na hili tukio?
Yaani mimi nikelekwe?
Mbona wewe una kama umerelax hivi.
Kwanza mimi sina akili za kushikiwa. Mimi sipelekwi na mitandao ya kijamii kwa sababu umri wangu tayari unatosha, nishaishi sana humo. Nimeanza zamani yani kutumia hii mitandao. Sasa saa hizi chochote kinachokuja kwa propaganda, mimi huwezi kunipata kwenye huo mtego. Kwa hiyo huwezi kunikera mimi kwa kuniambia kwamba Simba amemkosa Allan Okello. Alafu ukumbuke mimi ni mwenyekiti wa tawi. Najua mengi, najua vingi. Najua uongozi wa Simba unachokifanya. Sijui unanielewa?
Kama unataka kutuambia
Na hatujawahi kumtaka huyo mchezaji. Uongozi wangu haujawahi kumtaka huyo mchezaji.
Sio kwamba mnakanusha sasa, maana awali taarifa zilienea hivyo.
Sio kukanusha. Nisikilize, wewe si unaongea na mimi?
Ndio.
Ndio nakujulisha mimi ni nani? Wakili Msomi. Lakini ukiondoa wakili Msomi, mimi ni mwenyekiti wa tawi kubwa Tanzania, sio Dar es Salaam, Tanzania, tawi kubwa.
Kalunga lipo katikati ya mji.
Achana na katikati ya mji, lina watu wazito. Sawa? Kwa hiyo ninavyokuambia vitu sikwambii kwa kubahatisha. Mimi sio pepele pepele yani.
Lakini taarifa za mwanzo wakili Msomi, mimi nang'ang'ania hapo hapo. Hans Raphael alizitoa kuhusiana na Okello kwenda Simba. Upepo kaja kubadilika akasema Simba wameshindwa ile dili, engineer ameingilia kati, huenda Allan Okello akaenda Jangwani, na kweli ametimia wakili Msomi.
Hebu achana kunitajia hizo takataka zingine wewe. Yaani kabisa tunaongea mambo ya maana unanitajia Hans. Yaani tukae tunaongea mambo ya maana. Tuongelee waandishi wenye habari zao zilizoshiba. Unanitajia hii takataka. Unanitajia huyu mtafuta ugali. Unanitajia huyu anayelipiwa kodi.
Kwamba anatumwa na engineer.
Mimi sijasema anatumwa na engineer. Nakwambia tu ni mtu aina gani. Huyu si ndio alokuambia kimbunga kimeingia Tanzania? Akwa. Si ndio alokuambia Dumbi ya homa?
Balaa jipya mjini.
Balaa jipya mjini. Si ndio yeye?
Ndio.
Leo anaongea nini? Umewahi kumuona anaongea? Mimi situmiki wala situmwi. Alafu sijawahi kumhofia mtu. Sababu mimi naishi maisha yangu ujue. Umeelewa? Alafu Simba ni furaha yangu. Kwa hiyo kwa namna yoyote huyu bwana mdogo unayemzungumzia ni makosa kumzungumzia kwenye eneo hili. Sababu hana pointi yoyote.
Sawa, tunafanya generalization sasa kwa maana ya kwamba wachambuzi wengi wa Tanzania wakubwa walikuwa pia wakimhusisha Allan Okello na Simba, na baadaye wakaja kusikia kwamba dili limegeuka limeelekea Jangwani. Walikuwa pia wakisema hivyo. Wewe huamini wachambuzi ambao pia wanakujuza mazuri ya Simba na halikadhalika na mabaya pia ya Simba wanakujuza kwa muda sawa?
Wachambuzi wakubwa wote wa Tanzania mimi nawajua. Labda uniambie huyo mchambuzi mkubwa na chanzo chake, mimi nitakuwa wote wachambuzi wakubwa ndani ya Tanzania mimi nawajua.
Wanaohusiana na masuala ya tetesi, lakini haumwamini Nasibu Mkomo kwenye swala la tetesi za usajili?
Wote mimi nawajua. Nasibu yule kasemwa pale Jangwani pale, kajaziwa futari na kuku wale wananiwa wa mapovu wa wiki, kaambiwa afu katuseme vizuri tangu pale imekuwaje?
Mkomo ripoti.
Yaani uniambie Nasibu Mkomwa mchambuzi mkubwa. Kwanza Nasibu Mkomwa mchambuzi
Nazungumzia kwenye swala la tetesi za soka.
ana jambo. Nasibu huwezi kumweka kwenye, nimekwambia wachambuzi wakubwa kwenye hizo tetesi hizo wapo.
Salamba pia alizungumza.
Nani?
Salamba.
Ah, sasa hizo si shida. Sikiliza kwanza nikwambie. Moja ya vyanzo. Leo unajua unaweza ukataa kunivuruga tu.
Hebu nitajie chanzo chako unachokiamini.
Nisikilize basi.
Nakuvuruga vipi wakili?
Ukiwa unaongea na mimi ushaniita wakili.
Ndio.
Achana sijui Hansi, sijui yule nani Salamba, sijui yule nani mwingine Mawigi yuko kule wapi kule?
Wapi?
Nani Nasili, sijui hivi vitoto hivi, hivi vitoto hivi achana navyo.
Na
Yaani wewe lete chanzo, niambie maestro kasema hivi.
wakongwe.
Si wasema wachambuzi wakubwa na wenye tetesi zao.
Ndio.
Mimi ndio maana nimekwambia wachambuzi wakubwa. Kwanza usikii wakiropoka.
Lakini nyie si mnamwamini pia Mickey Junior?
Kwani ni mchambuzi mdogo?
Pia alitoa hizi tetesi.
Alitoa nini? Mickey Junior hadi tangu dirisha limefunguliwa hili, tangu AFCON imeanza halipoti utumbo wowote.
Hujanielewa. Kabla ya AFCON hili issue ya Simba na Okello ilikuwepo.
Kwa hivyo kulikuwa hamna habari ya kuandika, ndio maana Miki kalipoti hivyo.
Unamkataa tena?
Sijamkataa. Nimekwambia mfano mchambuzi mkubwa tangu tukio la Afrika limeanza hajawahi kujihusisha na habari nyingine ya utumbo utumbo.
Lakini hao wakina Maestro, wakina Shaffih Dauda walikuwa sasa hivi hawafanyi sana hizi tetesi. Sana sana tetesi zinafanywa na hawa vijana ambao wanachipukia.
Si ushasema wanachipukia sana, wanachokijua. Ndio maana nimekwambia wachambuzi wakubwa, yani Shafii umemtaja mchambuzi mkubwa, Maestro mchambuzi mkubwa, Jimmy mchambuzi mkubwa, sawa, Saleh Jembe mchambuzi mkubwa, Jemedari.
Jemedari Said.
Si ndio nimekwambia Jimmy au unataka nitajeje? Au ulijua Jimmy Kindoki? Yaani nikisema Jimmy maana yake ni Jemedari. Sijui unanielewa. Hii listi ya wachambuzi wakubwa nenda kwa kina Chazi Abeli wameshiba. Sijui unanielewa. Usije ukapelekwa pelekwa wewe unakuja unaniambia oh, Salamba mchambuzi mkubwa. Salamba.
Wewe taarifa za Allan Okello.
Salamba hata kwenye tetesi zangu mimi hafiki.
Yaani hata wewe vyanzo
hanifikii. Hata kuhusu hiyo Yanga yake anayoitaka, anayoipenda.
Wewe unataka kwa mfano sasa hili la Allan Okello lilivyokuwa linaendelea. Uliamini kweli Allan Okello anakwenda Yanga baada ya nani kupost?
Zaidi ya wiki nilikwambia bidhaa yako ya mchezaji yoyote kwenye ukanda huu huwezi kuiuza bila kuihusisha Simba. Nilikwambia, sijakwambia? Unakujaje kuniuliza hilo swali tena? Nimekwambia zaidi ya wiki, nimekwambia hatuna haja, hakuna kiongozi mwenye mpango na Allan Okello. Huyu ni mchezaji mdogo. Wakaja wengi wakaandika oh, hawezi kumzidi hata Morris, hawezi kufanya nini. Lakini mimi nilishakwambia hatuna hilo hitaji. Yaani unamtafuta X factor unaenda kumchukua Allan Okello. Allan Okello si kama Budo tu.
Kwamba Allan Okello na Joshua. Kwa hiyo Yanga kama wamemsajili Budo namba 2.
Hakuna tofauti. Hakuna tofauti yani. Sisi tunahitaji wachezaji wa maamuzi kaka.
Kama nani? Kama Pacome au akili unasemaje?
Unaona? Pacome. Pacome ni mchezaji wa ligi ya Tanzania.
Umeshika kichwa hivi.
Si ndio najaribu, unajua si unajua ukiwa kwenye kesi unatakiwa ufikirie kitu cha kufanya. Mawakili tunapata shida. Pacome ni mchezaji wa ligi ya Tanzania. Pacome unajua hata Kibu Denis ana msaada kwa kimataifa kuliko Pacome. Hivi unalijua hilo?
Kwa takwimu ama?
Sasa kwa nini kumbe?
Lakini ile unaikumbuka ile Yanga ambayo ilifanya vizuri mpaka ikaishia pale kwa Mamelodi. Pacome alihusika sana tangu huko anazitoa magoli maamuzi. Ilikuwa robo finali.
Sasa una Simba unaiongelea kuhusu robo finali ndugu yangu, na miaka 7 anacheza robo finali. Niongelee vitu vingine. Yaani hivi Pacome robo finali ndio mafanikio yake, mimi siwezi kuwaza. Huko nimemwacha Chama kwa sababu ya kunifelisha robo finali, robo finali, robo finali. Ndio maana tulisema basi. Sasa leo wewe unakuja unaniambia Pacome alifikisha Yanga robo finali. Mimi na robo finali ngapi? Alionifikisha robo finali, ndio maana nakwambia Kibu Denis ana robo finali ngapi? Sasa unakuja kumtaja Pacome mbele ya Kibu. Huwezi kumtaja huyo bwana mdogo tu Chasambi ana robo finali zaidi ya Pacome. Sasa utakuja kuniambia tena sijui Pacome, nimekwambia mchezaji wa ligi ya Tanzania ndani hapa marefa ya chakula vyao nini, na ndio maana narudia tena huwezi kumuona AFCON refa yoyote kutoka Tanzania.
Kwa hiyo tumalize mjadala sasa. Kwako binafsi, safari hii Simba ina X Factor tayari imeshamsajili ama bado safari hamna mpango huo?
Anakuja. Dirisha hili dogo. Kuna mwamba, kuna mtu wa maana anakuja. Sawa, kuchukua ile namba 10 yake inaelea elea. Anakuja.
Au ndio ile ya chama chama.
Sasa mimi hiyo mimi usinihusishi. Wewe si umeniuliza kwamba tumalize. Mna msajili au msajili? Usajili tunafanya tena mkubwa wa maana unaozingatia mwalimu anataka nini. Anakuja X Factor namba 10 yenye ubora.
Haijawahi kutokea Tanzania na haipo kwa sasa.
Sasa nimekwambia anakuja. Wewe ndio mwenye utajaji sasa.
Uwezo wake yani.
Kwani Tanzania unavyoona namba 10 yenye namba nzuri ni ipi? Yaani kwa ligi ya Tanzania vilabu vyote.
Yaanze kwa sasa hivi.
Yaani jumlisha tu.
Walikuwa kina Chama walikuwa na balaa kubwa.
Achana na walikuwepo. Yaani zungumzia.
Wakina Aziz Ki, wakina Faisali.
Faisal Salum.
Tena kwa sasa hivi nadhani one of the best number 10 ni Faila Sufi.
Faila?
Faila Sufi.
Anacheza wapi?
Azam FC.
Azam ina mafanikio gani?
Sasa hiyo kwenye swala mafanikio hayo ni mambo mengine wakili.
Basi jambo la kuheshimu, vuta subira, usimalize maneno.
Tumsubirie X Factor anakuja.
Usiwe na wasiwasi. Tuna shida ya namba 10 na hayo mahitaji yamezungumza mwalimu. Sio sisi mashabiki. Tuna shida ya beki ya kati. Hayo mahitaji yamezungumza mwalimu. Tuna shida mbavu ya kushoto. Hayo mahitaji yamezungumza mwalimu.
Ndo naziona hizi tetesi za Khadim Diaw.
Mimi sijui.
Umeziona?
Ila we jambo la muhimu, amini kwamba wachezaji waliokuwepo Simba wakienda vilabu vingine wanacheza na wanaanza, lakini bado tunaona kwa Simba hii na mahitaji yake hawatoshi. Kwa wakati tunaenda kufanya usajili, na sisi wana Simba pia tujitafakari kwamba tunasajili wachezaji sawa, tusiwe tunasajili na kuacha, tunasajili tutafute pia shida nyingine ni nini.
Wakili msomi hapa.
Tuoji tu kuhusu wachezaji kusajiliwa nini, tuojini na changamoto zingine.
Umetisha sana kwa wakati huu wakili.
Hapo, asante.